Bwana Yesu asifiwe. Tumkaribishe mama kwa makofi na vigelegele. Karibu mama. Na Mungu akubariki.
Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninawasalimu katika jina la Yesu. Basi naenda kumshukuru Mungu kwa maana neema yake inatosha. Isingekuwa yeye, sisi leo hatungelionekana mahali hapa. Maana neema yake inatosha. Ni wengi wetu walitamani wafananishwe kama sisi, lakini hawakupata muda. Wengi wanaitwa marehemu na wengine ni wagonjwa mahospitali hawajitambui. Lakini sisi hatukumlipa Mungu chochote, bali ni neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaenda tena kushukuru baraza la kanisa kwa kutupatia fursa na wakati wa sisi wa mama nasi kupata muda wa kutoa neno la Mungu. Japokuwa hatujasoma Biblia, lakini tunapewa kibali na baraza na kibali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa mengine unaweza ukafanya hata miaka ngapi na upata kineno ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaenda kutoa shukurani kwa baraza lote mzima. Mungu awabariki na mzidi kuwa na huyo moyo. Neno letu la leo tutasoma kichwa cha neno itakuwa bila msamaha hakuna mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bila msamaha hakuna mbingu mwanadamu utakayoipata. Basi tunaenda kusoma katika kitabu cha Luka 23, Luka 23 mstari wa 44, 24, oh, 34, nasoma kwa jina la Yesu. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo tunaenda kusema bila msamaha hakuna mbingu. Kwa kweli Mkristo kama hujawahi kujua kusamehe, hata mbingu hautaiona. Kama unabakiaka na maneno ya bengine muroho, hakuna mbingu. Hata kama unabakiaka unaomba maombi juu, karama sio wokovu. Tunajua hivyo. Tujue kama karama sio wokovu. Unaweza bakia hata kama uko mpagani. Unaweza kutana mtu ni mgonjwa, unaweza bakia pale Roho Mtakatifu anakuongoza umuombee na unamwombea ule mtu anapona. Lakini kama ndani mwako hamuna upendo, hata ufanye vile vitu vyote, mbingu sio kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasema hata Yesu mwenyewe, siku ya Yesu aliteseka, alikuwa na neno moja tu katika msalaba, ilikuwa tu kusema Baba uwasamee, maana hawajui walitendalo. Bwana Yesu aturumie. Baba uwasamee kwa maana hawajui walitendalo. Sasa we leo unakuwa unasamee, unabakiaka tu na maneno ya bengine muro. Ulishaka zala maake batu bote ulishaka batia muro yako. Bwana Yesu aturumie. Na kama ungaliki na ile maisha ya vile ya kutokujua kusamee, ya kubakia na maneno ya bengine muro, tangu saa itengeneza maisha yako na kila mtu ule mwenye ulitia muro yako. Mnajua kama ukitia watu wa mingi muro na ukitia bi maneno maneno muro yako, utakia kufa na pressure zenye hakukuwa hata natarajia. Leo magonjwa ni za mingi, unasikia mtu anasikia tu kichwa. Haujui sababu ya kile kichwa. Anaenda tu tia batu mroho yake tele. Asione tu watu wawili wanaongea beko na nisema. Batakusema nini? Jiache huru kama uko Mkristo, bakia huru na kila kitu. Jua kusamee. Yesu alisamee kila kitu msalabani. Juu ya nini wewe usisamee?
Na juu ya nini wewe baki yake tu na maneno na batu? We kama ni maneno ilipitaka mfamilia ya tangia zamani, kama miaka ingine hatuyazalaka hata wewe unaikumbukaka tu. Mi kama nilisameaka tu vile tu, lakini abinitokaki muro yangu. Maana hapo ngali nafanya kazi ya bure ya samea hata. Kama ni mama Lea alikukoseaka, kama alifanyaka nini, kama alifanyaka nini, huko tu unamchekesha chekesha tu, unaona tu ase niko tu sawa na huyu mtu, kumbe ndani mwake amuko. Bwana Yesu aturumie. Na kwa hiyo sio Mkristo wa hivyo hauwezi ukaenda mbingu. Yesu mwenyewe kumsalaba akasema, Baba uwasamee. Na we kwanza, we uko nashinda kusamee maneno tu kwanza yenye unasikia inatoka tu kwa mtu mwingine, anakia kukupatia tu habari. Uko na ikala hivi usikie mama chako alisema hivi, alikusema hivi, alikusema hivi. Au hauna hata nani ya kusema ushuhuda ya kusema se kweli huyu fulani alikuwa ananisema hivi, lakini unabakia tu unabifunga. Yesu alisamee bale benye walikuwa na mutesa, benye aliona, benye alikuwa nakula nabo, benye alikuwa anatembea nabo, na njoo alibaona hivi live. Bakumtemea mate, bakumtwanga mikuki, bakumupiga fimbo, lakini Yesu neno moja kumsalaba, japokuwa maumivu, Yesu aliteseka, japokuwa maumivu alipata, alisema neno moja, uwasamee Baba, hawajui walitendalo. Sasa we juu ya nini utenda kusamee mwenzako? Sasa juu ya nini wewe bakia na bimaneno muroho? Kwa kweli ni huruma sana. Kama tungali Bakristo wa hiyo modeli, tujirudie nyuma juu tupate ufalme wa mbinguni. Juu kama tuko hapa Marekani na benye beko Afrika, tuko tunatumikia Mungu ni juu tupate ufalme wa mbinguni. Hatuko juu ya sifa hapa chini ya jua. Oh, juu niko akina mama njoo nitaenda mbinguni. Kwa akina mama wangu hakutanifikishaka mimi mbinguni, bali matendo yangu ya kweli na ya kumwogopa Mungu na kuogopa dhambi ndio itakayonifikisha mbinguni. Haiko tu juu upiganie cheo, ufanye nini, ukuwe pasteri. Hata kama huyu pastatrice yuko hapa, kama ni mnafiki ndani mwake, upasteri wake utabakia hapa chini ya jua. Siku atakufa Mungu atamuuliza. Na isitoshe sisi tuko tunasimama hapa kumadhabahu, tunagusa Biblia, hii itakuwa moto juu ya vichwa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na njoo pale mimi sionake hata faida ya kukua hata na cheo mkanisa. Juu kila mtu anajulikana mbinguni. Unaweza kuwa tu Mkristo bure pale kukiti cha nyuma, na kama imani yako na matendo yako yanazidia wewe kuikala huku mbele, unabazidi, uko na cheo mbinguni. Utakuwa una cheo hapa chini ya jua, lakini mbinguni unajulikana. Na ndio sisi wa Kristo tusitamani kujulikana hapa chini ya jua, bali tujulikane mbinguni, maana kazi tunayoifanya ni kwa ajili ya kupata siku moja ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atuhurumie. Tuko vile baimbaji muko hivyo. Inaweza kuwa muko tu munaimba hapa mwa korale yenu. Na kutoka baba wili banakuwa na sengenya mwingine. Mnasengenyana vile mnashindwa kulombana msamaha. Na mkilombana huyo msamaha, hautakuwa msamaha wa kweli, utakuwa msamaha wa kinafiki. Bwana Yesu atuhurumie. Na kila siku utakuwa unachubuka magoti kumwambia Mungu nisamee, Mungu nisamee. Na kama huyo msamaha wako hauyaonekana mbinguni, kazi bure. Tutakuwa naenda masteti kufanya mikutano, tunalungula moto, tunajikata bisu, na kama hatujui kusamee, kamwe mbinguni hatutaiona.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kusoma kitabu cha Mhubiri 7:21.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Mhubiri 7:21. Neno linasema hivi: tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa, usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe ali anakutukana.
Amen.
Amen.
Usije ukatia maneno yako moyoni. Tusitiake maneno ya watu mu maroho zetu. Bwana Yesu aturumie. Tangu leo kama ulikuwa unatia mwingine muroho yako, mutowe.
Jibakie huru na kila mtu. Bafulani beko wawili pale, we kwako we akili yote naisha, unakosa amani, unakosa raha. Juu ya nini ukose raha juu ya mwingine mtu? Jipatie raha. Kuko mwimbaji mmoja aliimbaka se raha jipe mwenyewe. Na kama ujipatie raha utazeeka mapema. Unakuta kisura kyote miaka ingali kidogo, lakini kisura kishakunjamana juu ya kutia bengine muroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo shauri nitaenda kuleta, tusikuwe watu bakutia bengine mumaroho. Kama ni Pastor Chris alikukosea, muvule kwanza ile nani ya pastere, mufate. Pastor, mimi nilisikia ulinisema hivi, ulinisema hivi. Juu ya nini papa? Na kama akusema binaisha, na kama alisema mnaombana ule msamaha wa kweli wenye Mungu anajua. Hapana msamaha wa kinafiki. Mimi nakusamee Pastor Chris na kwenye huko kwa asemie, mimi sipendage hata kumuona. Na kwake ulimwambia sasa unamsamehe. Ule msamaha wako unasikilikana kweli? Hakuna.
Anasema nakusamehe lakini.
Hakuna mbingu bila msamaha. Hakuna mbingu bila msamaha. Kama hujajua kusamehe bure. Tarudia tena kusema Yesu na maumivu makali. Kwanza sijui kama kuko mwanadamu mwenye anaweza vumilia ile maumivu yenye Yesu alipataka. Akose Yesu ingelikuwa sie leo, tungesemaka we Mungu mavi yako mimi nakutukana na mwe wote mimi naanza mitukana. Lakini Yesu alimuitaka kwanza, Baba uwasamee kwa maana wajui walitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema Baba uwasamee kwa maana wajui walitendalo. Ingelikuwa sisi wa leo akose ni matusi tu. Na hata hiyo wokovu si hatungeipataka. Juu Yesu angepimaka tu kudanganyika, kudharau kitu kimoya, akose na si hatungelikuwaka hapa. Juu kwenye Yesu alianziaka sie bamwa tukukwaka iko. Naweza nikasema tena mwingine mwenye alijua kusamehe na akapata vyenye Mungu. Ukijua kusamehe na baraka itakuwa. Lakini kama hujui kusamehe uko unajipatia laana mu maisha yako. Juu kuko vingine vyenye utaenda tia mroho yako vyenye hata mtu abijui, lakini wewe unavifunga funga tu mroho. Nakumbuka Yusufu. Yusufu wa ndugu yake walimuuzishaka. Lakini Yusufu sasa ndugu yake walitokaka kule kwao, njala inaingia, bakaenda kule kwenye Yusufu, aliwapokeaka na akawasamehe. Yusufu aliwaimaka ndugu yake chakula?
Hapana.
Aliwapatiaka ndugu yake chakula. Ni nini? Roho ya kusamehe. Lakini we leo mwenzako akikukosea tu kadogo, na kwangu asifikake, na hata akifika kwangu hata soda hata kunywa, usimpatie mtu soda na maji juu ya nini? Juu alifanya nini? Hakuna kosa yenye haishaki. Hakuna dhambi yenye haina msamaha. Tujue kusamehe wa Kristo. Wakati tunasimama kumsimamo wa kujua kusamehe, hata mbingu tutaiona. Lakini kama tukusimama kusamehe, kujua kusamehe matendo ya mwingine, mbingu hatutaiona kabisa. Na wakati tuko sasa hivi tuko hapa mkanisa, tujue kuchukuliana. Unajua tabia ya huyu anakuwaka hivi, tabia ya huyu anakuwaka hivi, hata watoto wetu mu manyumba. Mi vile niko hapa na watoto yangu 6. Mi najua kila mtoto wangu na tabia yake. Mi najua mtoto wangu huyu apendaki hiki, na huyu apendaki hiki, na huyu anapendaki hiki, na huyu anapendaki hiki. Nadhani si wote tuko wazazi, kila mtu anajua watoto yake. Hata ukikuwa na watoto 10 utajua kila mtoto wako na tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana si Wakristo tunapaswa kujua kusamehe. Kama Mkristo hajui kusamehe mama ni bure. Kama Mkristo hajui kusamehe baba ni bure. Kama Mkristo hamjui kusamehe waimbaji ni bure. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma sana.
Kwa kweli mimi nakwami nasikitika na kitu kimoja. Unaweza kuta mtu muko tu bien, mnachekaka, lakini kesho unaenda kusikia tu habari ase huku kwengwa fulani njoo hivi njoo hivi njoo hivi. Unaanza jiuliza huyu mtu anakufa kunini? Nini njoo kile kinamuingia? Tutoe ile shetani. Juu unajua kama shetani akikusimamia utalomba msamaha kwa mtu. Msamaha ni kitu kadogo sana, lakini kukatoa mroho yako ukaambie mtu au wewe umsamee mtu inakuwaka nguvu sana.
Kama Roho Mtakatifu akukutumikisha bongo, hata bibi niko nasema hapa vitakuwa sasa viko napita tu nyuma ya mgongo. Sasa vile sisi wetu tulizalikia Afrika, tunakomalia Afrika, tunajua mabata akose mwe watoto wemuko huko. Bata unafanyaka ukimwangia ma hivi, ikikunguta hivi yote inashuka. Ndio sasa vile hii maneno niko nayo hapa. Kama Roho Mtakatifu haiko ndani mwetu sai wa kutupatia roho ya kujua kusamee, itakuwa sasa vile hii kazi niko nafanya hapa, niko nafanya kazi ya bure. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Na isitoshe hizi masimu zilishaka kuya. Unakuta tu mtu anamalizia maovu yote kusimu. Hii simu yetu ilikuwa juu ya kuongea maneno ya maana, maneno ya lazima. Haikukuwa juu ya kuteta, kusengenya maneno mubaya huku natosha unapeleka huku. Hapana. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Neno letu la leo tunasema hata kama tukienda kunyumba, Mama Lea alihubiri kichwa cha neno ilikuwa nini? Bila msamaha hakuna mbingu. Bila msamaha hakuna mbingu. Mi kama mimi namuona hata mimi nisharudia tena kusema hata kama ni bapasteri. Hata kama ni bapasteri wale weko pale, ule Alonda Tris na Chris, nikiwasikia tu pa tabafata. Nenda kuwauliza juu sitaanzisha msamaha wenye sijui kitu. Mimi naenda kwa muuliza kama vilikuwa hivi, kama vilikuwa hivi. Usianze tu kuropoka na kabla hujajua kitu. Juu pale ukiropoka kama hujajua kitu, hautajua kusamehe kutatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Yusufu alisamehe ndugu yake. Hata we leo ukamate tu vile gisi tu niko na watoto yangu, bamkamate tu ule Prida Gedeona leo, bamkamate Prida banaenda muuzisha kusie ba leo. Kisha Prida kule kwenye anakuwa kule anakuwa bosi. Gedeona leo banaenda, atawapokea kweli? Atasema mwesi ndio mliniuzishaka mwe.
Sio rahisi.
Mwenjo mliniuzishaka, akose atabaitia hata polisi, ase tena wanakia kuniletea majaribu. Lakini Yusufu hakukumbukaka vile vyote. Lakini Yesu hakuwazaka vile vyote. Yesu alionaka akamwambia Mungu, Baba uwasamee, maana wajui walitendalo.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Uwasamee Baba, uwasamee. Mama Pastor Drisi, tuwasamee waliotukosea mama yangu.
Amen.
Tusitiage wengine watu mumaro, mbingu hatutaiona. Hatuna. Hakuna mbingu bila msamaha jamani. Na wakati we mtu unashindwa kusamee, uko unashindwa kwa kusamewa mnyumba yako, wainje utamsamee siku gani?
Hakuna.
Hakuna hata siku moja yenye utasameaka. Na kwa hiyo tujifunze kujua kusamee. Tujifunze kutosha wengine mumaro. Ukikuwa mtu wa kuweka weka batu mumaro, utakufa mapema, utagonjwa kimagonjwa siku moja na kukata. Tunaanza sema ni balozi, kumbe ni maisha yako yenye ulijijengeaka we peke ya kutia watu mumaro.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi leo najua tuko na ibada mbili. Neno hili lipate nafasi. Amen.